Wakaja kama nchi ya nini? Ya Kikristo.
Mm.
Mm.
Makanisa mengi yako Marekani ya walokole ya Protestant.
Mm.
Eh.
Kwa hiyo alikuja kama mwanakondoo kwamba wao ni God fearing nini nation. Hata kwenye dola yao sio wameandika in God we trust. Lakini ukiangalia kabisa in detail, lakini mambo wanaofanya Marekani mbona kama sio? Ndio Biblia inakwambia sasa walikuja mnyama mwingine ambaye alikuwa tofauti na wanyama wengine, alionekana kama mwanakondoo lakini alikuwa anaongea kama nini? Kama dragon. Kwenda kwenye lile neno, maana lile neno dragon inamaanisha ni mnyama ambaye ana nini? Tunasema kwa Kiingereza tunasema a cruel creature, dragon.
Sema Mm.
Yaani kiumbe katili.
Anasema moto.
Ni kiumbe katili, ndio Marekani yao. Marekani ndio ni taifa katili kuliko makatili yote hapa duniani. Umeenda huko Afghanistan wameua watu, sehemu ambao wanaendelea kuua watu, umeenda Yemen kule.
Da.
Wale wananchi wa Yemen wote wale ni Marekani ile.
Syria huko. Mm.
Eh.
Maisha magumu unayoishi sasa hivi hapa ni kwa sababu ya Marekani. Kwani nani mwingine? Eh? Nani mwingine brother? Hamna mtu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo hako ndo kale kapembe kadogo. Alafu ukienda sasa kwenye ufalme kwenye Ufunuo wa Yohana 17 anakuambia lile limnyama lenye pembe saba ambao ni Rumi, ambao ni mataifa ya Ulaya. Juu yake kuna kadada kamekaa kakahaba. Hujasoma Ufunuo wa Yohana 17?
Eh.
Kadada kale kanaliendesha, kukaa juu ya limnyama si unaliendesha wewe.
Eh.
Nani? Si Marekani anawaendesha mataifa ya Ulaya.
Eh.
Wakisema tufanye hivi wanafanya. Marekani ndio mkuu wa NATO.
Eh.
Marekani ndio mkuu wa EU. Yuko kule lakini yeye, yani kwamba kitu kinaitwa European Union lakini yeye ndio mkubwa.
Ye yupo.
Eh? Alikuwa amebeba kikombe cha machukizo, ushoga, nini, kila kitu.
Mm.
Biblia imeandikwa kwa mafumbo ambayo unatakiwa wewe uelewe. Hiyo ndio unaambiwa kwamba America is the most famous place in toka Marekani inakuja in power mpaka itakavyoanguka. Wewe unadhani kwamba bomu la nuclear, kwa hiyo sasa hivi Urusi wametengeneza bomu la nuclear ambalo linaweza kuangamiza Ufaransa nzima. Unadhani haipo kwenye Biblia hii?
Mm.
Ipo. Wewe tuseme hujui ipo wapi. Unaona? Kwa hiyo Biblia imeandikwa katika codes. Na unaposema Roho Mtakatifu kwamba mtu ana Roho Mtakatifu, sio ile wanasema adabra kadabra. Mtu mwenye Roho Mtakatifu ni yule mtu ambaye anaweza kuielezea Biblia katika usahihi. Biblia ndio Roho Mtakatifu.
Mm.
Watu wanasema si Roho Mtakatifu ile ndimi ni part tu. Hii Biblia ndio Roho Mtakatifu.
All Bible.
Yaani the whole Bible ndio Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa sababu ndio maana Yesu alikwambia atakuja Roho Mtakatifu ambaye atawafundisha mambo yote.
Mm.
Ni kitu gani ambacho kinaweza kufundisha mambo yote hapa duniani? Biblia. Hakuna kitu kingine. Hata mambo yanayoendelea sasa hivi tunaweza kuelezea kinini Biblia. Ndio maana nakwambia usiende kuchukua chanjo. Kwa sababu chanjo, yani hapa tumefika, yani huu ndio mwisho.
Mm. Mm.
Yaani mambo huu kwamba chanjo, yani wewe utakapoona chanjo, chanjo itapelekea kitu tunaita alama ya mnyama kwa mbele yako pale.
Mhm. Mhm.
Ndio maana unaambiwa usichukue chanjo. Yaani mtu aliyechukua chanjo atachukua alama ya mnyama, na ukishachukua alama ya mnyama
Una namna ya kuokolewa.
wewe ndio kisha, yani wewe ushakufa. Kisha kazi yako.
Eti ushakufa.
Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia enenda, tunarudi Danieli 12:8. Anakwambia nami nikasikia lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, ye Bwana Mungu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Kwa hiyo Danieli mwenyewe naye hakuendelea, hakuelewa.
Mm. Mm. Sasa inakuwaje Mungu?
Yeremia naye kile kitabu alichokiandika hakuelewa. Kwa sababu Yeremia ya 50 na 51, yeye wakati anaongelea Yeremia alikuwa anadhani ni ile Babeli ya zamani, lakini Babeli ni ile, sio Babeli ile, ni Babeli ya sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Ni Babeli ya sasa hivi. Unaona, sio ile Babeli ya zamani.
Mm.
Ni Babeli ya sasa hivi. Kwa sababu jinsi anavyoongelea ile Babeli ilivyoangamizwa sio sawa na ile Babeli ya zamani. Kwanza haikuangamizwa. Ile Babeli ya zamani baada ya Nebukadnezar akaja mtoto wake Belshazari, baada ya Belshazari wakareplace tu mtawala, akawa ni Darius the Mede anaitwa.
Mm.
Akawa ni jamaa mmoja anaitwa Darius kutoka Media. Akaja akawa mtawala. Ile ile Babeli ikawa changed tu.
Mm.
Kwamba walikuwa wanatawala hawa, wakaja hawa ambao ni watu wa Media wakaendelea kutawala.
Mm.
Lakini ukienda kusoma kwenye kitabu cha Yeremia 50 na 51, unapo ile Babeli ile inavyoonyesha kwamba imeangamizwa, kwamba unaambiwa kwamba iliangamizwa na hakuna mtu alikaa tena pale.
Iliangamizwa.
Kwani Iraq pale hakuna watu. Kwa hiyo ile unajua sasa kwamba hii ukisoma Biblia unajua kwamba hii ilikuwa haiongelei Babeli ya zamani, ilikuwa inaongelea Babeli ipi?
Mm.
Unaona, ndio maana nakwambia Babeli ni physical place.
Unajua kabisa kwamba hii ilikuwa haizungumzii Iraki kwa sababu Iraki watu wanaishi pale.
Unaona? Biblia inakwambia litatoka taifa kutoka nchi ya kaskazini. Ni nani huyo? Eh? Ni nani? Atatoka taifa kutoka nchi ya kaskazini ni nani? Eh? Ngoja tuende tukasome.
Wewe uone sasa, yaani uone kwamba Mungu alivyo. Sasa Yeremia wakati anaandika vile hakuelewa. Kwa sababu yeye alivyokuwa anaweka emphasis ni kama sawa na ile Babeli ya zamani.
Mm.
Tusome 52, 50, tusome 50 kwanza. Anakwambia ni Yeremia 50:1, anakwambia neno hili ndilo alilolisema Bwana katika habari za Babeli na katika habari ya Kaldayo kwa kinywa cha Yeremia nabii. Tangazeni katika mataifa, mkahubiri na kutweka bendera, hubirini msifiche, semeni Babeli ametwaliwa. Ndio tunachokifanya sasa hivi hapa. Kwamba nakwambia tunaweka bendera katika mlima mkuu. Au Biblia ya Kiingereza inakwambia the highest tower. The high tower hapo unaongea super power ambayo ndio Marekani sasa hivi. Unaona? Anakwambia tangazeni msifiche, semeni Babeli ametwaliwa. Tuendelea huku. Anakwambia Beli amefedheheka, Merodaki amefadhaika, sanamu zake zimeaibishwa, vinyago vyake vimefadhaika, maana toka kaskazini taifa linakuja juu yake. Unaona? Na Babeli ile ya zamani hakuna taifa lolote lienda kuvamia Babeli.
Mm.
Nchi ya kaskazini. Eh? Ni taifa gani ambalo lina nguvu sawa na Marekani? Eh? Kutoka kaskazini.
Russia au?
Eh? Sio lazima kwenye Biblia mpaka ukute Russia.
Eh.
Unaona? Anakwambia litakayoifanya nchi yake kuwa ukiwa, wala hapana mtu atakayekaa humo.
Mm. Kwa hiyo vita itaanzia kutokea Russia.
Eh? Eh? Ni vita gani ambayo itafanya watu eneo liwe inhabitable?
Mabomu, nuclear.
Nuclear. Nataka yani ni nuclear, yani ni vitu virahisi hivi, unaona? Nuclear.
Kwamba hebu rudia hapo huo mstari.
Anakwambia nchi yake kwamba maana toka kaskazini taifa linakuja juu yake litakayoifanya nchi yake kuwa ukiwa, wala hapana mtu atakayekaa humo. Unaona? Wamekimbia, wamekwenda zao, wanadamu na wanyama pia. Katika siku hizo na wakati huo, asema Bwana, wana wa Israeli watakuja na wana wa Yuda pamoja.
Kwa hiyo hakuna mnyama, hamna hata mnyama chochote
Unaona?
Nini nuclear kweli, ukipiga picha ni hivi.
wala watu.
Unaona?
Sasa kama mnyama atakuwa
Yaani hapa sasa
Kwa sababu
anafanya nini?
tukianza kwenda kwenye nani?
ingekuwa risasi tu, risasi vita ya risasi.
Ndio maana hapa sasa hivi naongea kwa nini? Naongea huku naanza ka topic, naenda huku. Ukitaka uelewe Biblia, haya mambo yote nayoongelea unatakiwa ukae at least miezi 6 ya kufundisha kuanzia topic moja kwenda nyingine. Hii mabomu ya nyuklia nikianza kuichambua hapa ni somo linalojitegemea kabisa. Unaona? Anakwambia, tunaendelea, anakwambia katika siku hizo na wakati huo asema Bwana, wana wa Israeli watakuja na wana wa Yuda pamoja huko Babeli.
Eh.
Wana wa Israeli watakuja pamoja na wana wa Yuda. Ukienda Babeli ya zamani, yale mataifa 10 yalikuwa yashachukuliwa yameondoka. Ndio maana tunaitaga the 10 lost tribe.
Hmm.
Kwa hiyo hii haikutimia Babeli.
Hawakurudi.
Wana wale mataifa yale Israeli, tulikuwa tunasoma kule ni kwamba Israeli iligawanyika, Israeli na Yuda.
Mara mbili.
Ile Israeli yale mataifa yalikuwa ni makabila 10 kule. Hayakuwepo. Yaliyoenda utumwani Babeli ni mataifa matatu, makabila matatu.
Ni kwa mataifa mawili matatu.
Ndio maana Likaloli niliambia alikuelewa.
Mm.
Nilikuwa nasema kwamba hii ishatimia, kwamba imeshatimia wapi? Biblia inakwambia wana wa Israeli na wana wa Yuda. Kwa hiyo ni pande kuu mbili.
Yale matatu na yale
Na matatu na 10. Sababu kuna moja liliongezekaga, Manase iliongezekaga ikawa ni 10 kwa matatu.
matatu na tisa. Ah, moja iliongeza. Mm.
Unaona? Kwa hiyo hii ilikuwa inaongelea sasa hivi. Sehemu pekee ambayo makabila yote hapo ni wapi?
Mm.
Ni Marekani.
Mm.
Native America ndo yale makabila 10 na Yuda ambao tulichukuliwa huku tukapelekwa Marekani kutumikia utumwa.
Eh.
Unaona? Kwa hiyo kabla Marekani haijaangamizwa, wana wa Israeli watajikumbuka.
Watakuwepo pale.
Ngoja tuendelee hapo utaona. Anakwambia katika siku hizo na wakati huo asema Bwana, wana wa Israeli watakuja na wana wa Yuda pamoja, wataendelea njiani mwao wakilia, nao watamtafuta Bwana Mungu wao, wataulizia habari za Sayuni. Unapoulizia njia wewe, si unakuwa umeshaisahau?
Wataanza kujielewa. Wataanza kujielewa sasa.
Eh.
Ah, kumbe sisi.
Hmm.
Ndio sasa hivi unachokiona.
Sisi ni kina nani?
Ndio sasa hivi unaona kila Marekani sasa hivi tuna camp.
Hmm.
Tunahubiri watu, tunawaambia nyinyi ni wana wa Israeli. Ndio unabii huu unatimia kabla Marekani haijaangamizwa.
Hmm.
Kupitia vita. Ndio maana vita ya tatu ya nyuklia haiwezi ikaja mpaka Injili.
Ya eh.
Ndio maana unakuja sasa kwenye ile fungu nyingine. Pale Injili itakapohubiriwa kwa mataifa yote, ndio ule mwisho utakuja, ambao ni vita tatu ya nyuklia.
Hmm. Ya tatu.
Unaona? Na vita ya tatu ya nyuklia itaanzia hapo, sio Marekani, itaanzia pale Middle East.
Hmm.
Unaona? Wataulizia habari za Sayuni na nyuso zao Zitaelekea huko akisema, njooni nyinyi mjiunge na Bwana kwa agano la milele ambalo halitasahauliwa.
Mm.
Hilo ndo agano jipya.
Mm.
Kwa hiyo hata agano jipya litakuwa kati ya wana wa Israeli na Mungu wao. Tumeshaelewa?
Mm.
Anakwambia watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Sasa Wakristo watajisema ni wao.
Mm.
Wakati hapa imeanza kusema kabisa ni wana wa Israeli watakuwa kama kondoo waliopotea.
Mm. Mm.
Tumeshasahau sisi kina nani, tumekuwa kama kondoo.
Mm.
Unaona? Wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani, wamekwenda katika milima, wamekwenda toka mlima hata kilima. Mwambie pastor akuelezee hii inamaanisha nini. Tumesambaa kutoka nchi moja kwenda nyingine tukiwa hatujui sisi ni kina nani.
Mm.
Ndio vilima na vilima na milima. Nchi ndogo kama Tanzania ndo vilima. Kilima unaweza kusema ni nchi kubwa kidogo, labda kama wapi, kama Sweden huko.
Mm.
Mlima sasa ndo manchi makubwa kama Europe huko, British na wapi huko. Anakwambia wamesahau mahala pao pa kupumzika. Unaona? Anakwambia watu wote walioona wamelala na adui zao wamesema, sisi hatuna hatia kwa kuwa hao wametenda dhambi juu ya Bwana. Hiyo inamaanisha nini? Marekani wanavyowatandika wana wa Israeli vile, kama yule jamaa George Floyd alivyouawa mbele ya dunia nzima inaona.
Mm.
Wao wanajisema kwamba sisi hatuna hatia, wanaotufanyia hivyo sisi hatuna hatia, nyinyi ndio wenye hatia kwa sababu mmemkosea Bwana wenu.
Yeah.
Sio, umeelewa hapa?
Mhm.
Ngoja nikusomee tena.
Yaani kwamba nyinyi sisi, yaani nyinyi tunawafanyia haya sio kosa letu kwa sababu nyinyi mshazinguana na bwana wenu.
Anakwambia watu wote waliowaona wamewala na adui zao walisema sisi hatuna hatia.
Mm. Mm.
Unaona? Adui zao kwa kuwa hao wametenda dhambi juu ya Bwana. Kwamba tupo katika hii hali tuliyopo kwa sababu tulitenda dhambi juu ya Bwana. Kwa hiyo hao ni halali yao kutufanyia chochote wanachotaka.
Eh.
Unaona?
Ndio.
Mhm.
Biblia mwanangu ni hatari sana. Anakwambia sasa, kimbieni kutoka kati ya Babeli, mkatoke katika nchi ya Wakaldayo, mkawe kama mabeberu mbele ya makundi. Kwa maana juu ya Babeli nitaamsha na kuleta kusanyiko la mataifa makubwa. Ndio umeelewa hapo?
Mm.
Kusanyiko hii ambayo haikutokea Babeli ya zamani.
Mm.
Kusanyiko la mataifa makubwa.
Makubwa.
Unaona? Anakwambia toka nchi ya kaskazini. Russia, Marekani na nchi nyingine zote, ambapo na NATO pia watamgeuka. Kuna huo nabii NATO watamgeuka Marekani pia siku za mwisho mwisho huko, nao watajibanga juu yake, kutoka huko atatwaliwa.
Mm.
Mishale yao, unaelewa? Mishale yao itakuwa kama mtu shujaa aliye na stadi, hapana hata mmoja utakaorudi bure.
Mm. Mishale nyuklia.
Nuclear.
Utakuwa kama mtu mwenye nini?
Kuna nani moja, neno moja linasema kwamba mishale itakapoanza kurushwa kutoka mwisho wa dunia.
Mm.
Sasa hiyo inaongelea mshale utaurusha kutoka mwisho wa dunia mpaka mwisho mwingine. Ngoja tuangalie
Mshale.
Alafu na hiyo mishale ndio ifanye wanyama na binadamu wasiweze kuishi hilo eneo.
hapa. Sasa kuna watu wengine tukieleza, kuna watu wengine wanajijua wao ni wana wa Israeli, lakini Biblia hawaelewi.
Yeah.
Kwa sababu Mungu amewafunga uelewa wao. Wanasema kwamba hii ilikuwa haiongelei mabomu ya nyuklia yapo kwenye Biblia. Kwa hiyo wao wanataka tuwaonyeshe kabisa wewe una nyuklia. Wewe tu unasoma tu unaelewa kwamba wewe mshale. Ngoja tuangalie.
Ni ufahamu wa kawaida.
Unaweza pia usielewe. Mungu yaani kwamba kuelewa Biblia ni Mungu anakufungua. Mungu anaweza akaufunga ufahamu. Huyo tena ni Mungu naye. Anafunga ufahamu. Ndio maana mimi
Si alisema nimefunga fahamu zao na akili zao ili watasoma lakini hawataelewa.
ndio maana mimi mtu sasa hivi nilipokuja kuelewa, niliposoma sana Biblia nikaona mtu anakataa, mimi wanaachana naye. Wewe anaachana naye.
Kiona mtu anakuwa mbishi.
Sababu amefungwa sasa na mwenyewe utafanyaje? Wewe sasa na kumpigia mbuzi gitaa.
Tunaachana naye siku hizi.
Tumii nguvu kubwa.
Imefika nani ngapi?
Ah, ile ya kwanza nimetoa ilikuwa kama lisaa moja dakika 13. Hii hapa sasa dakika kama 14. Kwa ni kama lisaa moja dakika 28.
Jana mjachoka naona mimi wasitokaji.
Endelee, tuendelee.
Unajua kuna kitu na Google hapo. Mstari mwingine. Hiyo ndio inaitwa Judgment Day.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo sasa tunarudi kwa Mtume Yohana. Mtume Yohana yeye aliona kabisa, kwa sababu mabomu ya nyuklia yanapopigwa, yanapoenda kwenye atmosphere, kuna kitu tunaita reentry phase.
Mm.
Mm.
Yanapoingia kwenye atmosphere pale wao kuna kutokeaga friction kubwa sana.
Mm.
Yanapoingia kwenye atmosphere yanatembea kutoka mwanzo, kutoka labda mwanzo wa dunia mpaka mwisho, mpaka akafike kule.
Mm.
Yaani kwamba ile anga ukiangalia itakuwa nyekundu.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Kwa hiyo Yohana yeye aliona kabisa, akawa anaelezea sasa. Tutaenda kuona alikuwa anaelezea. Kuna nani moja? Nimesahau inaendaje? Nimesahau ni mtandao. Maana Google, hata Google nini lazima wakuletee. Kwa hiyo ndio hivyo sasa, ngoja tuendelee kidogo hapo. Ngoja tuendelee, tutakuja baadaye. Naruka mstari wa 14, hiyo hiyo 50.
Mhm.
Anakwambia tuanzie 13. Tuanzie 12, anakwambia mama yenu atayaharibu sana, yeye aliyewazaa atafadhaika. Tazama, atakuwa taifa lililo nyuma katika mataifa yote, atakuwa jangwa, nchi ya ukame na nyika, kwa sababu ya ghadhabu ya Bwana haitakaliwa na mtu. Unaona? Kwa hiyo Babeli haitakaliwa na Kwa hiyo kwenye ufalme wa mbinguni, hiyo nayo concept inakwambia ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani.
Na mtu.
Tutakuwa tunaiangalia Marekani tunakumbuka kama Misri.
Mm.
Ndio maana Biblia inakwambia Marekani ni Misri ya kiroho.
Mm.
Unaona? Ukienda kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28, Biblia inakwambia Bwana Mungu wenu atawarudisha tena Misri kwa njia ya meli.
Mm.
Ndio utumwa tulioenda hapa juzi.
Mm.
Utumwa ule tuliofungwa minyororo ya chuma shingoni ipo kwenye Biblia. Atawarudisha tena Misri kwa njia ya meli.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa sio Misri ya pale. Ile Misri ya pale unatembea sijui siku 8 tu kutoka Israeli.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni Misri ya kiroho.
Mm.
Ukienda kusoma tena kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana anakwambia kule kwamba nchi hiyo inaitwa Misri au Sodoma na Gomora ya kiroho. Tulisomaga na tulikuwa na wewe.
Yeah.
Kwa nini Marekani inaitwa Misri? Kwa sababu wamewachukua wana wa Israeli wakapeleka kuwatumikisha kule kwenye mashamba makubwa kama tulivyokuwa tunatumikishwa Misri.
Mm.
Kwa nini inaitwa Sodoma na Gomora?
Mm.
Kwa hayo mambo yanayoendelea, nadhani hayo yanajielezea.
Endeleza. Tulisoma sio.
Unaona? Kwa hiyo sasa kutakuwa na second exodus. Unaona?
Kutoka ya pili la.
Ambao sasa kwenye kitabu cha Yeremia wamekieleza, yani kwamba exodus ya pili itakuwa ni more dramatic Zaidi ya Exodus ya kwanza, kiasi kwamba watu watasahau kwamba kulikuwa kuna Exodus ya kwanza. Jinsi Mungu atakapookoa wanawake kutoka Misri. Sasa hivi. Unaona? Kama kabla ile nani ile, kwa sababu Yohana mwenyewe naye wakati anaona haya mambo alikuwa na yeye Marekani. Unaona, ndio maana nani kwamba ndio maana kwamba tunasema kwamba manabii wengi wakubwa kwenye Biblia wako Marekani kwa sababu hiyo ndio the last kingdom. Unaona?
Wanakusanyika kule.
Wapo kule. Sasa yeye aliyaona yako, yani ndio maana Yohana anaelezea kama vile nyota. Wao watu wanasoma kitabu cha Yohana wanasema nyota zitaanguka mbinguni zianguke dunia. Zile sio nyota. Unapokiona ile the head of the nuclear inakuwa kama nyota. Inakuwa kinawaka moto kwa sababu ya ile fiction. Kwa hiyo Yohana yeye kwa kule zamani zamani kwa unajua kuna nuclear. Akaelezea kwa lugha ya zamani.
Akajua ni nyota.
Nyota. Kwa hiyo yeye alikuwa ground zero anaangalia mabomu haya hapo yanakuja. Brother, ndio maana Biblia inakuambia the righteous will be scarcely saved. Kwamba hata wao yani hata kwamba hata wao yani kwamba wao wanao nini wanaohubiri.
Wenye haki wataokolewa
Ndio maana Yesu yeye alisema ole wangu, yani wao wanaohubiri wataokolewa kwa sijui kwa ngozi ya meno.
kwa njia yani ambayo yani
Yaani ile kabla mabomu haya touch ground zero. Yaani kabla haja touch ground zero wao watakuwa wameshanyakuliwa. Hapo ndo nakuja ile kwamba Paulo anakuambia katika kufumba na kufumbua. Ndio hapo sasa. Haitakuwa ni swala la kwamba wala wanakuambia itakuwa ni swala la siri kwamba tumekuta angalia mka asubuhi.
Unafumba
Amna.
kwamba mko shambani wawili
Sasa nini maana ya judgment day? Nini maana ya judgment day? Kama tutaamka tu asubuhi mimi mke wangu simuoni. Amna brother. Yaani kwanza hapo kabla ya vita ya tatu ya dunia kutakuwa na ziki kuu ambayo hauja. Yaani kwamba hiyo ziki kuu hata utumwa tulioenda utakuwa ni yaani utaonekana kama
wa kitoto,
watoto
ni wa kitoto. Hiyo ndio naita ziki kuu, ndio tunakoelekea huko. Na hiyo ziki itakuwa ni ziki ya Yakobo, ndio itaunganika na alama ya mnyama. Na sasa hivi tupo kwenye mwanzo mwanzo. Umeona huko?
ziki ya nyumba ya Yakobo.
Tupo sasa hivi tupo kwenye mwanzo mwanzo. Umeona sasa hivi wanasema sijui usipokuwa na chanjo hautaruhusiwa kununua sijui supermarket. Yaani tupo kwenye mwanzo wa utungu.
au kwenda na nini kusafiri huko
Hautaweza kusafiri. Sasa itakuja baadaye huko wanasema wana freeze ya benki account zako zote, hauwezi kununua M-Pesa.
tumie ya serikali kama Kenya. Kenya niliona waliweka sema kwamba sasa sijui kwamba wale wakasema
Mtumishi
Sasa hivi tupo kwenye mwanzo wa utungu. Wewe unadhani tutakaa miaka mingapi kabla hajafanya ikawa ni lazima? Miaka mingapi?
haitazidi miaka 3, haitazidi miaka 3.
2023 tunafika. Miaka 3 mbele hapo tutakuwa hapa ni shida sana hapa duniani kuishi.
Pata shida.
Sasa wewe unaishi kwa imani.
Labda ukubaliane nayo ndio itakuwa rahisi.
Unaamini kwamba yaani kuna njia mbili. Ukubaliane nao au uishi kwa imani. Na kila mtu lazima ataenda ziki kuu.
Hamna mtu ambaye sio mtumishi
Watu wanakuambia sijui mtanyakuliwa wapi blaza. Kwa sababu manabii wote walikuwa wanatamani waione siku ya Bwana. Kila nabii, yani kwamba kila nabii alikuwa anaomba aone siku ya Bwana. Sasa unataka tu watu wapotee sasa mimi nataka nione mabomu ya nyuklia yale pale.
Unaionaje?
Ndio maana ya kunini, maana ya kuhubiri. Unapohubiri kitu kikitimia unatamani ukione.
Unatamani
Unaona?
kinapotimia uone unabii wako.
Yaani mimi natamani, yani kwamba mimi kwanza natamani kwenye ziki kuu, japokuwa itakuwa ni ziki kuu, niione ziki kuu hii hapa. Huo ndio muda wa kucheka sasa. Huo ndio utakuwa muda wa mimi kucheka. Sijui wewe unakuja unaniambia sijui umefukuzwa kazi, mimi nitakuwa nacheka tu. Sijajua nitaishije, lakini mimi sichukui kitu chochote blaza. Mimi sichukui kitu chochote. Yaani kama watu wataenda kuchukua.
waende
Yaani mimi mke wangu na watoto, yaani kwamba kuna itatokea na hiyo kwamba mke wako anakuzunguka. Unajua wanawake bwana. Ndio ile kwamba kwamba nakwambia kwamba familia kwamba nimekuja kuleta upanga, sijui nimekuja kuwageuza mke na mume. Tena Marekani ndio itakuwa sana. Marekani yani itakuwa ni toto.
Kama yule aligeuzwa jiwe la chumvi kule walipotoka
Marekani ndio itakuwa, yani ndio itakuwa epicenter ya kila kitu. Ziki kuu ndio itakuwa kule. Sasa hivi Marekani wameanza kuandaa mpaka na concentration camp. Ukikataa wewe kama nani lile gavana la New York sasa hivi wamelitoa. Lilisema yani sasa yenyewe unajua kuna hao watu wanaenda kwenye haya ma secret meeting huwa wana kuna agenda wanakuwa nazo. Sasa yeye akazisema agenda kabla hazijatimia wakamtoa kwenye mmea.
kabla.
Ilianza kusema kwamba yani wewe sasa ukikataa kuchukua chanjo, tutakuja nyumbani kwako tukuchukue wewe na familia yako, tutakuweka kwenye gari.
Kwa hiyo aliiba kesi kabla utendaji hujaanza.
Yaani alisema kabla, sisi tunajua inakuja, lakini yeye alisema kabla, tutakuwa kwenye gari, tukifika huko tutakubembeleza, tutakushawishi.
Sasa
Sasa watakushawishi vipi mimi sijui, kwa kipigo, kwa nini, kwa maneno.
Na Marekani sasa hivi washafika mbali.
Akaiba siri.
Yaani Marekani kuna ile wanaita surveillance.
Eh.
Washajua kabisa wewe hauwezi ukakubaliana hata tukushawishi vipi.
Mm.
Wewe kidogo unaelekea elekea. Kuna wale waliolala kabisa. Kwa hiyo wamewageuza, kuna blue list, kuna red list na kuna yellow list. Red list hao ndio hakuna kuuliza.
Mm.
Sio huwa tu. Hiyo inaitwa FEMA. FEMA. Yapo internet mbona? FEMA nini camp?
Mm.
Washanunua mpaka na yale manani.
Kwani?
Inaitwa nini magritin.
Mm.
Yale ulikuwa unawekaga watu vichwa wanaku.
Ah.
Wanakunini.
Marekani wanayo hayo.
Mm.
We.
Wewe andika, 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 ingia internet uandike Marekani kwamba America purchase guillotine.
Mm.
Watakuonyesha. Yaani mambo haya si siri. Watu tu huko Afrika wamelala, sasa waelewi kinachoendelea. Wana wa Israeli haya bwana, mtu wamelala, watu hawaelewi hata nini kinaendelea bwana. Ndio maana zikikuu itakuja iwe shida sana kwa watu. Unaona? Kwa hiyo Marekani washanunua yote yale. Yaani kwamba wewe kwa mfano kama sisi sasa tunaohubiri, yani sisi ndio red list kabisa. Yaani wao kumkamata. Kwa hiyo sasa wale yellow wataenda kuwashawishi.
Mm.
Ndio wao wataweka kwenye concentration camp, wanakushawishi kukataa. Kwa hiyo mitume jinsi walivyokufa zamani
Mm.
Nakukata kichwa.
kwa kukata kichwa, na inakuja sasa hivi.
Mm.
Na watu hawataamini. Marekani huko.
Mm.
Kwa huku Tanzania hamna. Kwa huku Tanzania wakinikamata sana sana tu watakachofanya ni wataniweka kwenye nani, kwenye gereza.
Mm.
Basi.
Eh, huko si kutakuwa na magereza.
Ah, huku hamna haya mambo hayo. Ndio maana kwenye Ufunuo 16 Ufunuo 16 16 au ngapi? Ufunuo si mambo yajayo. Ngoja ngoja tuone.
Mm.
Ufunuo ni mambo yajayo, ngoja tuone. Ngoja tuende kwenye Ufunuo Yohana. Ufunuo ngapi? Anakuambia ngoja tuende tuone. Anakuambia ni kwamba kwa huyo kahaba, kale kahaba kadogo ambako ni Kamarekani.
Mhm.
Sasa hapa ndio utaamini kwamba manabii hizi siku za mwisho watakuwa Marekani. Ngoja nikuonyeshe. 18 mstari wa mwisho kabisa. Ufunuo wa Yohana, afu na Ufunuo wa Yohana 18 ni nzuri sana. Ufunuo wa Yohana 18 inaenda kwenye hiyo vita tatu ya nyuklia, jinsi Marekani atakavyoangamizwa.
Mm. Mm.
Mataifa watasimama wakisema. Ngoja, kuna sehemu anaita Biblia kwamba mataifa mengine watakapoona ule moshi unapanda, watasimama yatasema kwamba ni mji gani uliokuwa mji mkubwa kama huu. Kwa hiyo alikuwa anaongelea mji kwamba ni mji gani uliokuwa mkubwa kama huu, tumejipatia utajiri kutoka kwa ni taifa gani hilo?
Mm. Mm.
Eh? Yaani the Bible is very, watashangaa kwamba ni mstari wa mwisho anakwambia sasa huyu sasa Ufunuo wa Yohana 18:28 anakwambia na ndani yake ilionekana damu ya manabii.
Watu watashangaa mtu.
Mhm.
Kwa hiyo it means Babeli kutakuwa na manabii.
Mm.
Mm.
Unaona?
Na watachinja.
Na watachinjwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaohubiri Marekani sasa hivi kama mimi.
Mm. Mm.
Eh, na washaanza kuchukuliwa action.
Yaani kwamba bado hawajaanza kuchukuliwa action bado.
Bado.
Sasa hivi tunaishi kwenye kipindi cha neema bado. Ndio maana sasa hivi yaani wao ukiona watu wanahubiri ujue ni kipindi cha neema, ndio maana yake.
Huo mwisho upo na unakuja. Ah, ukiona watu wanaua.
Ukiona watu hawahubiri ndio hapo inakuja sasa
Baada ya hapo akishapotea kwenye ziki unawatafuta uwaone.
Utatamani ndio ile utasema utatamani usikie neno.
kwenye Amos. Nani atatamani asikie Ukristo? Ukristo unakwambia nini kuhusiana na ziki kuu? Nani atatamani asikie Ukristo? Kwanza wewe kitendo cha kutamani usikie neno ni kwamba walikuwa wanakuambia mambo hakufuata. Kwamba kuna ziki kuu, kuna vita ya tatu ya
Mm. Yes, ndio hapo. Eh.
Mm.
nyuklia, kuna nini hutaki.
Ukutaka. Ndio hapo sasa utaanza.
Sana sana hiyo itakuwa ni Marekani sasa. Ambapo wataweka military checkpoint. Yaani Marekani itageuka kuwa yani dikteta moja kwa moja. Wataweka military checkpoint kila sehemu. Ndio maana Yesu anakuambia kuna watu watakuwa wanatamani watoke mji mmoja kwenda mji mwingine.
Kwenda itashindikana.
Sio hivyo tu, kuna watu watakuwa wanatamani kusikia hata sauti ya jirani akiongea. Itashindikana. Cannibalism itarudi. Kulana nyama za watu. Yote hayo yatakuja, yani wale watu kwanza wanadhani corona ilikuwa ni kitu. Wanadhani corona ilikuwa ni kitu.
Wewe corona ni naliu tu hizi.
Wao wanadhani kwamba yani ziki kuu itakuwa yani corona yani.
Sijui watu buku watu walikuwa wanakufa mpaka watu wengine walikuwa wanakufa kuanzia buku 4. Mbona hao wachache sana hao?
2500 hata Marekani huko 2500 3000 kwa siku.
Chache sana hao. Ezra, afu kile kitabu cha Ezra, Ezra ni kizuri sana. Ndio maana wazungu walikitoa. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Ezra unaona kabisa moja kwa moja inaongelea nini.
Kiko direct.
Mpaka ilikuwa inakuambia kwamba baadhi ya njia zitaota manyasi, hakuna mtu wa kupita.
Kwa hiyo inamaanisha hapo itafikia wakati.
Blaza, sasa hapo tunakuja sasa wewe mambo yakiwa magumu sana. Unaweza kashangaa mke wako akuzunguka.
Ah,
Sababu wanawake wao ni, yaani wanawake ni viumbe dhaifu. Unaweza kashangaa labda amesema kwamba sasa huyu jamaa sisi tunaishi kwa shida hivi kwenda kuwekewa tu kanani.
Alafu watoto
kachanja.
Sasa hapo hiyo itakuwa chanjo, itakuwa ni alama ya mnyama. Kwenda kuwekewa tu ka microchip.
Microchip.
Ngoja mimi niende kimya kimya.
Hiyo mnapata msosi.
Au anaenda na kukuripoti na wewe, bwana mume wangu hataki, labda mje mshauri.
Da. Ndio hapo unachukuliwa.
Mwangu hataki wewe.
Huko ndiko tunakoelekea. Marekani sasa hivi washaanza kwenye hii chanjo tu.
Washaanza kukomalia. Kwa hiyo Marekani kule
Kwanza kugeukana kwenye familia washaanza.
wewe.
Mataifa ya Ulaya huko.
Utatuua humu ndani si jiji.
Utatuua wewe hutaki kuchanja. Labda kwa mfano labda mtu amechanjwa akapata tena corona.
Ehe.
Atakaye muangalie ni nani?
Ah.
Si wewe. Ambaye hujachanjwa. Wewe ndio unatusababisha sisi tunapata
Sasa hujachanjwa
kwenye chanjo tu. Sasa kwenye alama ya mnyama ambako huli, unaona mtoto huyu hapa hana chakula, hana nini, anataka kufa.
unafanyaje? Ah, hiyo itakuwa ni balaa hiyo. Hiyo kwa wanawake kweli
Wanawake hamna yani kwamba mwanamke yani brother.
lazima hapo lazima atatugeuka. Sababu hawezi kushuhudia mwanae anakufa hivi hivi. Atasema "Ah, baba nani hapa lazima."
Yaani ndio maana mimi unatakiwa ujiandae kisaikolojia kwa haya mambo.
Mhm.
Ndio maana sasa hii tukiwa tunahubiri hivi tunakujenga.
Mm.
Yaani unapokuwa unahubiriwa hivi unajengwa kwenye hiyo siku. Ili hiyo siku ikija usije ukawa in shock kwamba
Scenario. Kapanic.
Ndio maana nakwambia nyinyi ni watoto wa nuruni, msiwe mnaishi kama watoto wa gizani. Unaona? Kwamba au ile nasema haya mambo yakija, yani kwamba kuna ile anakwambia kwamba ni kama ile ya wanawali 10, wengine wapumbavu, wengine wajinga, wengine wana nani. Ile tai kwa inamaanisha, ile tai inamaanisha ni unatakiwa uwe na elimu ya mambo yanayokuja. Kwa sababu watu sasa hivi wanaishi wanadhani kwamba ni demokrasia moja kwa moja. Sasa ukiona mtu kakatwa kichwa kule, usishangae kama nini kinaendelea hapa duniani.
Utaelewa.
Unaona? Mfano kama Ufaransa, Ufaransa ndio yaani hao hawataki kurudi nyuma.
Mm.
Kuna Ufaransa, kuna Australia.
Ah, sasa kwa makini.
Blaza, Australia sasa hivi wameshafikia mpaka wanakuja kumchukua mtoto wako usipokataa chanjo. Australia tena wameenda na ile nini internet, unaposti nini internet, unapotosha watu kuhusiana na chanjo. Unaona? Ukigundua unapotosha watu wanakuja kukukamata. Kwa hiyo tunaelekea huko. Kwa hiyo ngoja turudi kwa nani? Ngoja turudi kwa Danieli. Turudi kwa Danieli alafu tunaenda kumalizia na kwa sasa tunaendelea na Danieli. Anakwambia Danieli 12:8 anakwambia, nami nikasikia lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Akasema, enenda zako Danieli, maana na maneno haya yamefungwa. Kwa hiyo Biblia ilikuwa imefungwa kipindi kile. Ndio wana watu walikuwa wanahangaika, kitabu cha Ufunuo kinasemaje bwana? Sasa hivi tumekuja kimeshafunguliwa sasa hivi. Na kitabu kimefunguliwa kwa sababu ya Yesu tena. Moja kati ya kitabu kufunguliwa kwa sababu ya Yesu alivyokufa msalabani. Kwa hiyo Yesu alipokufa msalabani tukapata neema ya kuelewa tena Biblia. Unaona? Anakwambia lakini enenda zako 19 hiyo hata utakapokuwa mwisho ule. Kwa ndo sasa hivi. Sababu tunaishi siku za mwisho sasa hivi. Maana wewe utastarehe nawe utasimama katika kula yako mwisho wa siku hizi. Unaona? Kama Danieli atasimama katika siku za mwisho katika kula yako. Unaposema katika kula yake ni katika ngwe aliyopangiwa. Unaona? Kwa Kiingereza tunasema lot. Atakuja kwenye loti yake simama hizi siku za mwisho. Kwa hiyo Danieli yupo. Ona akihubiri, haujui Danieli ni nani. Unaona? Haujui Danieli ni nani. Unaona? Paulo yupo.
Yeye mwenyewe anaweza asijue kama ni Danieli.
Na yeye hajui. Paulo yupo.
Yohana the Revelator yupo. Unaona? Tena huyo ndo yupo kabisa. Unaona? Mwenyewe kwa sababu kwenye Yohana the Revelator sijui ni Yohana 10, ni Yohana 10:10 kama sijakosea. Ni Yohana 5:10 au 10:10. Ngoja. Yohana naye aliambiwa kwamba utahubiri katika mataifa mengi na kabila nyingi. Sasa wakati Yohana anaandika hichi kitabu alikuwa katika visiwa vya Patmo kama yule jamaa alivyosema. Baada ya hapo alikufa. Sasa alihubiri lini? Sasa hivi kupitia internet. Unaona, kwa sababu wewe ukifanya video ukarusha, wapi Afghanistan huko wanaona, wapi huko wanaona, Nigeria huko wanaona, Uingereza wanaona, Australia. Kwa hiyo hiyo itatimia sasa hivi. Ufunuo 10:11, sio 10:10. Ufunuo 10:11. 11. Anasema, wakaniambia imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha za wafalme wengi. Unaona, ndio tukasome kwenye Kiingereza. Ufunuo Yohana 10:11 anakuambia, and he said unto me, thou must prophesy again. Kwa hiyo atatabiri tena. Naona, before many people in the nation and tongue and kings. Lini? Alitabiri lini?
Alihubiri lini?
Alihubiri lini? Alitabiri lini? Alitoa unabii lini? Alipokuwa kwenye visiwa vya Patmos pale, baada ya kuandika kitabu akafa. Kwa hiyo atakuwepo tena. Unaona, John the Revelator. Unaona? John the Revelator mwenyewe ambao ndio watu wanawaita maniga. Ni niga. Hapo anakuambia wewe ni niga, utatuambia nini wewe? Ni dharau.
Eh.
Na ndio maana wewe ndio maana yani kwenye ufalme wa mbinguni, yani ukitoa Yesu watu isimamishe.
Ni stopishe.